Kesho hakuna anayejua, hata malaika. Yesu anasema hata malaika hawajui. Wanamuuliza sasa, huu ndio wakati namna gani? Anasema hata mimi sijui. Kwa hiyo kesho ni Mungu peke yake ndio anajua. Sasa hivi si unacheka, kuna wakati hata huwezi kucheka. Kama ni kulala kanisani, sasa hivi ndio unatakiwa kulala kanisani, kwa sababu kuna wakati hautaupata. Kama ni kuja maombi, huu ndio wakati unaotakiwa kuomba, kwa sababu kuna wakati hautaupata. Mimi najaribu kuangalia jinsi unavyoshughulika na Mungu. Bakiza miaka 7, miaka 15 tu. Wakati amejisahau, nabii akatumwa pale, anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, siku zako zimeisha. Ndio akaanza kulia sasa. Sasa hivi unaweza ukawa unafanya mambo kizembe sana, unatumikia Mungu kizembe sana, unafanya biashara kizembe sana, unafanya kazi kizembe, utalia baadaye. Wakati nafasi unayo, sio kwamba hauna nafasi, nafasi unayo. Kama ni ya kufanya kazi, nafasi unayo. Kama ni ya kufanya biashara, nafasi unayo. Muda unao, nguvu unazo, miguu unayo, lakini ndo mvivu. Ndo mvivu. Kuna wakati lazima ulie. Kuna wakati hautaweza kutembea. Kuna wakati hata kwenda tu sentani hautaweza. Kila aliyetembea na Mungu kuna mambo amepitia. Kwa hiyo acha uvivu, kesho yako inaandaliwa leo, iwe ya maisha ya kimwili na ya kiroho. Kama utakuwa mvivu sasa hivi ukiwa na nguvu za kufanya kazi, kuna muda hautaweza. Wewe penda.